Mimi kama daktari leo ningependa kuwafundisha mambo mawili yanasababisha mtu kushikwa na ugonjwa wa macho. Kama mtu mwenye ugonjwa wa macho akikuangalia hivi, yani akikuwatch, amekuambukiza. Na pale watu wanaposalimiana kwa miguu, ati kwa miguu, kwa mikono, tayari ni njia pia ya kuambukiza ugonjwa wa macho. Why? Because kwenye macho huku nyuma huku, yani backbenchers huku nyuma, kuna mshipa unaoitwa oviduct. Sasa hii oviduct hii, mshipa uko very weak. Mtu mwenye ugonjwa wa macho akikuangalia tu hivi, ashakucause malaria, yani ugonjwa wa macho. Sababu ya pili, pale watu wanaposalimiana, ule mwenye ugonjwa wa macho tayari amekuambukiza. Kwa sababu gani? Kwenye mikono pia kuna mshipa uko very weak. Mshipa wenyewe pia unaitwa electromagnetic force. Huu mshipa uko weak sana. Mtu akikusalimia hivi tayari amekucause the injection. Kwa hiyo natoa nasaha watu hakuna kusalimiana wala kuangaliana. Asanteni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.